Kwa majina naitwa Leonard, mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru Town West, Kaptembwo Ward. Watu tunakutana hapa Shabab kujadili hali halisi ya nchi yetu inavyoendelea. Tumesikia mambo mengi ikiendelea katika nchi hii. Sisi ambao tuliamuka asubuhi na kuchaguana, leo hii tunalia na kuregret kura yetu haina maana. Number one,
Wamepeleka tena wenye walikuwa wanasema peleka nini kwa tena mkutano.
nataka Mheshimiwa Ruto mahali popote alipo, maana mimi simtambui kama rais, maana hatukumchagua, alijichagua yeye mwenyewe atuongoze. Jambo la kwanza, tunaishi katika maisha magumu sana. Hali ya maisha imeenda juu, gharama ya maisha imeenda juu sana, kiasi cha kwamba tunaona hatuko Kenya. Tulikuwa tunasikiaga Turkana ikilia, Mandera ikilia, Pokot ikilia. Leo hii tuna experience hiyo mambo hata hapa katika mjini ambayo hakukuwa na kilio ya njaa. Hasa Ruto mahali popote alipo, wewe kama hatutaki kujua jinsi uliascend to the power, but ombi letu ni kwamba kama uliingia hapo, fuata nyayo za Uhuru, rudisha all subsidies ambazo zilikuweko katika unga, mafuta na vitu ambayo ni essential commodities. La pili ni shule. Saa hii gharama ya kupeleka mtoto shule ni ngumu. EBC ambao ulituambia itakuwa rahisi kwa parents, saa hii ni mzigo kwetu, hatuwezi tukabeba. Mimi kupeleka mtoto tu wa playgroup ilikuwa ni kama kuingiza mtoto secondary school. Nikashangaa sana, tuliambiwa education itakuwa ni free. How we fail to understand that haya maneno yote ulikuwa unaongea wakati wa campaign ilikuwa tu ni ya kutuadaa kama Wakenya ama ulikuwa unamaanisha? Jambo la tatu ni kwamba leo hii hatutaishi tukipiga kura kwa sababu ya handshake, na hatutaishi tukipanga laini kila election ni handshake. Kama wewe ni Mkristo kulingana na jinsi unasema, utufungulie server ili tujue kama ulishinda halali ama ulituibia. Na kama ulishinda halali, hatutakusumbua, utatawala umalize tamu yako. Na kama tulishinda na umetuibia, basi tupe nafasi, maana hatutaishi kila mwaka, kila election ni handshake, na ikiendelea hivi mpaka next election we will not vote again. Utatawala maisha yako yote. Kama unataka ututawale kama Museveni rafiki yako, utatawala. Maana hatutaishi tukivote kwa sababu ya handshake. Maana lengo letu la kuvote ni kubadilisha maisha yetu, but our vote has been in vain. Haiwezi kabadilisha chochote katika maisha yetu. Ni hayo tu, Bwana Ruto.
Kwa majina naitwa Calvin Sonyango, mzaliwa wa Homa Bay, mkaji wa Nakuru, upande wa Nakuru Town West. Ningependa kutoa maoni kwamba enough is enough. Tumeona katika magazeti wiki uliopita tulikuwa tumeongea maneno ya DCI kutuambia vile maneno ya the Venezuelans wenye walikuwa na interfere na maneno ya IEBC wakipatikana na the IEBC stickers. Jana tukaona baba akiongea akisema Jose Camargo, the Venezuelans wako na wako tayari kuinterfere na matokeo ambayo iko kwenye server. So kitu tunahimiza serikali, tafadhali open the server, fungueni server, maneno ishe, Tujue matokeo ambayo iko kwenye server. Kama ni Kenya Kwanza, tutainua mkono. Kama ni pande hiyo ingine, basi tutaongea baada ya matokeo kutangazwa wazi. What we are asking for, the government wafungue server through the experts na pande zote, alafu mazungumzo yaanze rasmi. Bila kufungua server hakuna maneno ya mazungumzo. Tunahimiza wale wabunge ambao walikuwa wamechaguliwa, wale saba, wabunge saba kutoka kwa upande wa Azimio, msiketi pale kwenye meza kabla server kufunguliwa. And I want to advise and urge wakili Bwana Otiende Amollo kutoka Rarieda ambaye anasimamia hiyo timu ya Azimio kwa mazungumzo. Don't go to the negotiation table without the server being opened. Amilo Gesagesa kutoka Suba North uliongea juzi sana, muangalie maneno ya server imefunguliwa, ndio maneno ya mazungumzo yaanze, tujue ni nini iko kwenye server, kwa sababu hata ndege ikianguka ichomeke, kuna black box ambayo ina store information. Any technology lazima ikuwe na backup. Backup ya IEBC ya server lazima ifunguliwe, tujue all the loggings, tujue zile results ambazo ziko, we do the tally. Wakenya wamesoma, wajinga waliisha Kenya. Hata Mheshimiwa Rais anasemanga wajinga waliisha Kenya. Wakenya ni werevu. Wacha mfungue server, tujue, tufanye tallying, tujue matokeo, ukweli iko wapi. Otherwise kwa maneno ya gharama ya maisha tutazidi kung'ang'ana, kila mtu atang'ang'ana, manake hata kama watu wote hawawezi ajiriwa, si wengine tutafanya hizi kazi zetu za hizi kidogo kidogo za mjengo, kazi yote yenye iko, lakini la muhimu tumalize maneno ya uchaguzi once and for all baada ya server kufunguliwa, kwa sababu hakutakuwa na haja ya kwenda kwenye uchaguzi nyingine kama server haijafunguliwa na tujui matokeo. Ni hayo tu, asanteni.
Kwa majina mi naitwa Pius Intelligence, nimekaa Pundamali. Sasa nilikuwa nasema hivi kwa binadamu anategemeaga maneno, na kuna wakati Riggy G aliongea maneno mengine akasema hii Kenya ni kama kampuni. Sasa tulikuwa tunasema nimejua tumeteseka because kuna Kenya ingine inaitwa Kenya Limited na kuna Republic of Kenya. Sasa nilikuwa nataka kama Kenya Limited huwezi shughulika wa Kenya, tunataka kuenda kuunda Kenya Republic of Kenya, tunaenda kuunda Republic of Kenya. Ni hayo tu.
Kwa majina kamili naitwa David Ochieng, mkaji wa Kaptembwa, Nakuru Town West. Kulingana na hali ya nchi vile inaendelea, tumeona kama yenyewe uchumi umedhorora vilivyo. Hakuna pale tunaweza weka kichwa zetu, na tumekimbilia kwa Mwenyezi Mungu na bado mpaka saa hizi bado hatujajibiwa. Tukiangalia serikali ambayo tuko naye mamlakani, kwa saa hizi ingawa tulikuwa naye pamoja, lakini tumeonekana hadharani ni kama hatupati jawabu. Juu kulingana na maisha vile imejikaza, maisha ya binadamu ni siku 4 ama 5, lakini serikali inatuambia tuongoje mwaka. Sasa sioni kama tunaweza maliza hiyo mwaka, pengine hakuja shughulika na majukuu na wajukuu yetu ama mamiti itabaki hapo duniani. Sasa nilikuwa nimeomba waziri ambaye anahusika na mambo ya mastoo ya chakula ya gala na nini na nini, ashughulike vilivyo. Hatumuoni mahali popote, hatumuoni mahali popote. Ameachia rais kazi mzito, kwa maana rais anashughulika mambo ya chakula, mara konara kako wapi na wapi na wapi. Sijui kama Mithika Linturi ako Kenya hii. Mimi nilikuwa naomba kama haiwezekani na hiyo kazi, hakika angejiuzulu, kwa maana mastoo ni kama yako bure, na hata si yeye peke yake anaweza mkimbilia, na tena hata mambo ya usalama bado iko chini. Kithure Kindiki sijui yu wapi, nasikia unakimbia North Rift wapi wapi, na bado pale kumeharibika. Na sasa ukikuja mahali kama hapa Pondamali, kusema kweli simu hatukae naye mfukoni. Saa 8 kazi yetu zimeshafungwa, kwa maana saa 10 kupata nje, hao vijana wametulemea. Waziri yu wapi na mafuasi wake wote? Na sasa tukiangalia tena mahali kama hapo, samaki tumepata hapa mahali hapa ng'ambo kwa mtoni. Hiyo samaki takani aishikwe na pamiti zote tuko nazo.
Sijui mwenye ako in charge kwa mambo ya samaki na mambo ya forest anashughulika na nini, kwa maana wanakimbizwa pale na unapata hongo linakuwa nyingi, na sasa tumeshindwa, hongo inakuwa nyingi kuliko mpaka bei ya samaki. Samaki inatakana ikuliwa na nani kama sio sisi? Rais, ulichukua mamlakani tukijua ukikula oath, ukisema unawezana na hiyo kazi ya kulinda Mkenya na mali yake yote, kusimamia shughuli zote mpaka za kiuchumi. Kusema ukweli, fuata maneno inaonyeshwa na David Ndii. Ndii nimeona ni expert ya kutosha. Kulingana na mimi, ningekuwa mimi ndio rais, ningemteua kuwa waziri wa fedha, kwa maana ni yeye anaelewa fedha hapo. Au ma experts wote wenye uliweka kama Mudavadi, nani amesomea hiyo kazi, lakini sioni kama anashughulika nayo. Yeye hapo kwa fedha angetolewa, Ndii ndiye ashughulika nayo, kwa maana anajua trips nafaa ukate. Rais, enda kwa rally na escort chache, wacha kutembea na escort kubwa inakula wananchi na tunarudisha sisi pande nyuma kidogo. Pesa naye hakuna kwa nchi, nchi yote imeharibika. Stima shughulika nayo rais. Stima, maji iko kwa mtoni, nilisikia maji imeisha mtonini, ndio kwa maana stima ikapanda juu. Sasa hizi mvua inanyesha, sioni ikipunguzwa. Niko nadhani sasa wakati wa jua ipande, wakati wa mvua naye ikashuke. Sioni ikishuka hapo. Hapo akishughulika nayo itakuwa mzuri. Hawa watu wenye wako kwa ground pia, wenye wanakuletea information, sidhani kama unawasikiza. Unafaa uwasikize juu sasa mahali kama pale Meru wenye unasikia maandamano inaendelea na unapata polisi anashughulika na mambo ya kupiga mpaka bodaboda waage. Rogue police officers ulisema utawatoa nje ya ofisi ukichukua oath. Utaunda experts ya DCI na ukaweka wenye wanahusika. Na sasa hizi sioni kama tofauti yake na hii ilitolewa Kinoti, mimi sioni kama tofauti iko. Naona tu kama ni kitu kimoja rais. Hapo nao shughulika naye. Asanti.